Shiba bwana. Shiba shiba tu hivi.
Eh.
Ah, wewe bwana unapika wewe. Yaani nachokupendea mpenzi wangu wewe, upo vizuri kwenye kila sekta.
Mm.
Ah, yaani unahakikishaga nakula na shiba na rizika. Jambo, shikamoo.
Ah,
Ah, sasa hapa mimi hapa tena inabidi nikapumzike.
sawa.
Hapa niingie homo pale. Na muda ule mimi paka nimekuja huko si nimemkimbia bi mkubwa. Bi mkubwa naye anakuaga na mambo ya ajabu rafiki yangu. Yeye anataka nitume eti nikafate unga Kirungule sijui wapi huko.
Sasa mama utafanyaje sasa?
Ah, vitu vingine bwana anawage anaangalia. We mimi nibebe unga kutoka huko mpaka huko nifike vumbi limenijaa usoni maunga unga tu ah, maana yake. Mimi naambia we mtume bodaboda ende akafate alete. Oh, fata wewe sijui nini. Ndio maana nikaona pale nikakushtua bwana upo. Chepuka kidogo nimekuja huku.
Sasa ukienda si atakutuma tena inabidi ukafate.
Hapa ntumi, hapa mimi nikifika tu naenda zangu najilaza basi.
Mm.
Hawezi akanituma kihivi. Alafu sasa katika kupiga windo akili yangu kuna idea nimepata.
Mm. Mhm.
Na kwa jinsi tulivyoishi kwenye mapenzi yetu mpaka kufikia hapa, naona hili litakuwa jambo jema, umeona? Yaani isiwe tu nanili mechi tu za ugenini, kila siku mechi za ugenini. Yaani ifikie hatua ujue Zama unavyoniita labda mme, iwe mme kweli. Yaani mimi nataka wewe nikuoe, yaani nikuoe kabisa. Ehe, kuja yaani mimi nataka tuoane.
Unataka tuoane kabisa? Mm.
Tuoane kabisa, ni tuwe mke na mume. Sababu mimi kwa upande wangu mimi hamna mtu asiyekujua. Mimi wote wanakujua. Sio umenielewa? Rafiki zangu wale wanakujua. Juzi kati tu hapa mimi si nimemwambia bi mkubwa.
Mm.
Bwana yule mdada anapitaga pitaga hapa yule nanilii mkweo. Naye akasema sawa.
Mm.
Umeona na ile unavyopitaga ile hii soda hii. Umeona ile? Ile naye sasa hawezi akakupinga. Umeona? Kwa hiyo kilichobaki tu hapa vitu vichache pap pap pap. Wewe unakuwa mke wangu. Tunaishi basi mambo yanakuwa yameisha. Na katika vitu ambavyo nakuja kuwaumiza watu roho wakiona nimekuoa.
Sasa utawaumiza kwa sababu gani? Kwani hawajui kama saizi sisi ni wapenzi?
Ah, wewe usinione hivi, mimi kuna wadada wananitamani hapa mtaani. Ah, kuna wadada wananitamani wakiniona hivi jinsi navonawili na nini, nimetulia naanza kunenepa. Si unajua mimi sikuwa hivi, mimi nimekuwa kibonge. Wafanya mchezo mapishi yako. Kwa watu wengi wataumia kuona kwamba mimi nipo na wewe. Umeona?
Mm.
Na mimi ndo maana nataka wewe tuishi wote. Kae ndani, umeona bwana, pika pakua, unakuwa mpenzi wangu.
Mm.
Na sio tu mpenzi, unakuwa mke.
Mm.
Yaani wife.
Ndio.
Umeelewa ile?
Mm.
Yeah. Pika pakua. Si umeelewa?
Mm. Mm.
Yaani wewe unakuwa ile pika pakua. Unaijua ile pika pakua? Ndio yenyewe.
Mm.
Sasa tena eti mimi nakuja mara narudi, mara inakuwa hivi. Sasa mimi naona hapo mlolongo unakuwa mrefu.
Ah,
Na mlolongo unakuwa mrefu.
kuoana ni jambo zuri na pia ni jambo la heri.
Eh.
Sio kama sitamani,
Au turudi ndani tukaongee vizuri, maana hapa na hapo.
hamna, hamna.
Eh?
Tunaweza kuongea tu hapa hapa.
Unaweza kaongea, unaweza kaa tunawavujishia watu. Nanili wanapata exclusive.
Hamna, hamna. Hapa kila mtu ana mambo yake.
Eh.
Ni jambo zuri la heri, hakuna asiyotaka kuolewa au ndoa ni kitu kizuri.
Huyo hapa kuaga mbea mbea.
Hamna,
Huyo katoka eh? Oh.
hamna. Uko huko huko.
Oh.
Hamna.
Hayo ujue hii mimi nataka hii watu wenyewe iwe surprise kwao. Kwamba wanavyoona tumeoana hivi inakuwa surprise. Yaani hata wapangaji wenzio mwenyewe unawashangaza. Sijui umenielewa? Ehe.
Sio tatizo.
Mm.
Tatizo nikikuangalia wewe na maisha yako, ndo hapo linapokuja tatizo.
Mm.
Mhm. Nikikuangalia wewe na maisha yako, hapo ndipo linapokuja tatizo.
Yaani
Sijakufuatilia kwa sababu mimi mwenyewe na vishilingi mbili tatu vyangu, Sijai kukusikia unaenda kazini, sijai kukusikia una mishe yoyote. Stori zako ni hivyo hivyo, mama mama mama, nyumbani nini nini nini. Sijajua hata huko wenyewe mnaishije. Naona tu yale mazingira, naona tu watu wengi, lakini sasa nafikiria haya, sasa tushaoana, tunaenda kuishi wapi?
Si hapa.
Mimi kuwa mama wa familia siwezi kuwa nafanya kila kitu. Umesema tunaishi wapi?
Si hapa.
Ah, sio kweli.
Ah, Zama. Sasa sisi tunaoana unataka tukaishi wapi? Mi pale na ninapokaa pale si nyumbani. Alafu ile geto mi nipo na mdogo wangu.
Sasa huku
Eh.
mimi ninavyojua kawaida mtu akiolewa anaenda kukaa mwanaume anapompeleka, alipomwandalia maisha yao wakaishi.
Eh.
Lakini mimi wewe unanioa, alafu mimi uje kukaa kwangu. Sasa nimeolewa, nimejioa, inakuwa kama vile vile tu. Kwa hiyo tunachotokea kwanza kufanya ni kujipanga sisi kimaisha, au wewe kujipanga. Sawa, mimi nitakuwa nacho na wewe uwe nacho. Tunakaa hapa chumba kimoja, haiwezekani tumeoana tukae chumba kimoja. Wakija watu kututembelea, inabidi wewe uwe nacho kidogo, ili mradi mtu anavyokuja sebleni chumbani kwetu mimi na wewe.
Hivi unanipenda kweli?
Mimi nakupenda, lakini hatuwezi tutaenda kutesana kwenye maisha.
Sasa mbona unaniambia vitu kama hivi vya kuumiza roho?
Mi kazi zangu nazijua, kuna muda narudi usiku. Wewe ukiwa mume wangu ukae tu ndani, kwa wewe utakuwa unanipikia, mimi naenda kutafuta hela, nitaingia kwa shift. Sasa nikiwa na double shift, wewe utanielewa? Mimi niwe nakutafutia wewe hela, sasa wewe unakula. Sasa hapo hata hayo mapenzi nitakuwa na raha nayo. Sasa hivi najua unaenda, tuwezi kukaa.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa.
Sasa hivi afadhali najua unaondoka, kuna muda unajua mimi niko kazini, unanielewa kwa sababu hatuishi wote. Lakini tukiishi wote hautaweza kunielewa. Ko tujipange kwanza.
Kama yani tufanye kama nitakuelewa, tu ndo hatuwezi kuishi wote.
Tusioane kwa miemko. Tunaishi chumba kimoja tumeoana. Kwa mimi wazazi wangu waje kwenye chumba kimoja au ndio tena tena wanatoa mkeka nje, karibuni wageni wanakaa nje. So maisha yangu haya. Ndio maana nimejitengenezea mapema kujitafutia ili nisije kupata taabu hata nitakapoolewa. Kwa sababu mwanaume anaweza akapata akakosa. Lakini wewe sasa ukija kwenye maisha yangu alafu nitegemee mimi, na maana wewe unaenda kunifelisha mimi.
Sasa Zama, wewe uniona kwa kaa uchoyo, anaona kwa ubinafsi. Sasa wewe unataka eti na mimi niwe na kwangu. Ah, wewe tufanye mimi niwe na kwangu. Vitu vya kwako wewe unapeleka wapi?
Yani mimi no, wewe ukinioa.
Kwa mimi niwe na kitanda, wewe na kitanda, magodoro ndo nini sasa?
Wewe ukinioa, mimi nahama hapa, tunahamia kwetu kwingine, sio hapa.
Ah.
Mimi hivyo siwezi.
Oh. Basi wewe kapange sehemu nyingine.
Haiwezekani.
Kama hapa unaona aibu, kapange sehemu nyingine tuishi. Aya, mimi niishi na wewe.
Mimi naona tu ungetafuta kazi ya kufanya, ungeacha hizo habari za kuoana. Zinakuwa hazina maana kwa sasa kwa sababu hatuna uwezo.
Nimeshagundua wewe kuna mwanaume upo naye, alafu mimi unataka kunichezea.